Ndani ya wiki hii tumekuwa na wakati mzuri wa kutizama tamthilia yetu pendwa kabisa ya Evermore. Lakini katika tamthilia hii kuna mambo ambayo yametokea, kwa sababu kwa kawaida kuna mambo mazuri na mambo mabaya. Sasa tunaona katika tamthilia hii katika wiki hii Süreyya amepitia changamoto sana, yeye pamoja na Faruk, kwa sababu ya ile mimba ambayo walikuwa wanafurahia wakisema kwamba na wao hivi karibuni wanakwenda kuitwa baba na mama, basi imeharibika. Lakini pia kwa upande wa Süreyya, yeye mwenyewe amegundua kitu ambacho alikuwa amefichwa na Faruk kwa muda mrefu, na hiyo imempelekea yeye aondoke kabisa, akimbie, atoke nje kabisa ya Istanbul, kwa sababu aligundua kwamba Emir ni mtoto wa Faruk, na aligundua kwamba Begum pamoja na Faruk walikuwa na mahusiano zamani, lakini Faruk alikuwa amemficha kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitu hicho kilimuuma na ikapelekea akaondoka, lakini Faruk na yeye hakuwa nyuma, ilimbidi aondoke tena kwenda kumfuata huko huko ambako amekwenda Süreyya. Lakini yaliyotokea ni kwamba walipatana kwa siku moja tu, alafu baada ya hapo kila mtu akaanza kuishi maisha yake, kwa sababu kuna jambo jingine ambalo lilitokea tena likafanya watengane. Lakini kwa upande wa Murat yeye amepona sasa hivi ni mzima kutokana na ile ajali ambayo alipata kipindi kile ya pikipiki. Sasa hivi tunaona anatembea vizuri, ni mzima kabisa, hamna kitu kinachomsumbua. Na tunaona katika wiki hii pia familia Boran wamekwenda kufahamu ukweli ulioko kati ya Adem, na wanaenda kujua sasa ni kwa nini Adem anakuwa anaiandama sana familia yao. Kilichojulikana ni kwamba Adem ni mtoto wa kwanza katika familia ya Boran. Kwa hiyo huo ni ukweli mwingine ambao umekwenda kujulikana. Lakini kwa upande wa Esma Sultan tunaona baada ya Süreyya kuondoka kuna kitu ambacho amekifikiria. Naona kabisa anatamani Begum arudiane na Faruk, yani Faruk pamoja na Begum warudiane, waanze kuishi kama mume na mke kama ilivyokuwa mwanzo. Basi nikukumbushe kusubscribe ambao hujasubscribe, na ambao umesubscribe basi like, endelea kushare kwa sababu tunajitahidi kuwa bora kila kunapokucha. Asante.